Tafadhali bonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako, kisha itatokea kengele, ibonyeze. Asante sana.
What is good? Inakuwaje Bongo Tanzania? Karibu tena kwenye chaneli yako pendwa. E bwana, ni siku nyingine tena Mwenyezi Mungu ametupa kibali. E bwana, leo na kuletea taarifa ambayo inamhusu Zari the Boss Lady. Naweza nikaanza na usemi usemao kwamba Waswahili wakukosea kusema kwamba mwene nacho huongezewa. E bwana, huu msemo tunaweza tukaupeleka moja kwa moja kwa Zari the Boss Lady kwamba Zari the Boss Lady bwana, nyota yake inazidi kung'aa kinoma noma. E bwana, kabla ya yote, kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video yako ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kutokea hapa African TV. E bwana, hautajutia, taarifa zetu ni za kweli 100%. E bwana, leo na kuletea story ambayo inamuhusu Zari the Boss Lady. E bwana, Zari the Boss Lady anazidi kung'ara, anazidi kutoboa siku badala ya siku. Zari the Boss Lady nyota yake inazidi kung'aa na kiukweli mafanikio mengi anapata kutokana na kwamba ni mwanamke ambaye anaonyesha sana juhudi katika vile vitu ambavyo anavifanya. Nikurudishe kidogo nyuma nikuelezee labda Zari the Boss Lady ni nani. Huenda watu wengi wasimjue Zari the Boss Lady kwa makubwa, kwa mengi ambayo anayafanya. Ikumbukwe tu Zari the Boss Lady alikuwa na mahusiano na superstar wa Tanzania, nikimzungumzia mwanamuziki ambaye ni namba moja Tanzania, tunaweza tukasema hivyo, Diamond Platnumz. E bwana, ikumbuke tu Zari the Boss Lady alishawahi kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz na kufanikiwa kupata watoto wawili, yani nikimzungumzia Tiffah na Nillan. Ila nikupeleke moja kwa moja kwenye ishu yetu ya msingi. E bwana, kupitia jana ukurasa wa Zari the Boss Lady alitusanua na mchongo mkubwa sana alioipata kule Netflix. Yani kama tunavyojua Netflix, wengi wetu ambao wanafuatilia sana mambo yote ya movie. E bwana, Netflix kila aina ya movie inapatikana kule na movie zinauzwa na zingine ambazo unaweza kuzistream na kudownload pia. E bwana, kama tunavyojua huu sio wa kwanza Zari the Boss Lady kuunganishwa kwenye huu mchongo wa Netflix. Ikumbukwe hata mwigizaji mkubwa sana wa Bongo, wa hapa Bongo, nikimzungumzia Idris Sultan, hata naye pia alishawahi kulamba dili hili nono sana. Ikumbukwe basi Zari the Boss Lady amelamba hili dili nene sana. Nikurudishe miezi kadhaa nyuma, ikumbukwe tu Zari the Boss Lady alilamba pia dili nene alivyotua nchini Tanzania, alilamba dili la kuwa balozi wa hiari wa kujitolea, yani masuala yote ya maliasili na wanyama. Zari the Boss Lady alikuwa anahusika na hii michongo. E bwana, jana sasa ni taarifa njema sana kwa mashabiki ambao wanahusika moja kwa moja kumfuatilia Zari the Boss Lady na kumshabikia na kumpa support na kuonyesha kwamba wanamkubali kinoma noma. E bwana, jana Zari the Boss Lady kwa mara ya kwanza tunaweza tukasema hivyo kupitia jarida la Netflix wenyewe hawa waliposti kupitia ukurasa wao wa Instagram wakaandika mwanamke mdogo Afrika kwa mara ya kwanza kuunganishwa kwenye mtandao huu wa Netflix wa ishu zote hizi za movie. Kila aina ya movie unaitaka utaipata kwenye Netflix. Hii ni worldwide kama tunavyojua, na ni mtandao ambao umekuwa kwa kasi sana. Ni mtandao ambao ulikuwepo nyuma lakini haukuwa na mafanikio ambayo yamekuja kuonekana sasa hivi. Ikumbukwe tu kuna baadhi ya movie naweza nikakusogezea kama Fast and Furious 9 inapatikana kule kwenye Netflix. E bwana, sasa Zari the Boss Lady amelamba huo mchongo, amelamba ili dili na ionekane tu ni kwamba ni kitu kikubwa sana. Yaani wewe kama kuna baadhi ya movie ambazo unazifuatilia na unazijua zinapatikana kwenye Netflix, na huyu Zari the Boss Lady ni mwanamke wa kwanza kuhusishwa huko, inaweza ikawa moja kwa moja amepewa ubalozi wa Netflix Afrika, tunaweza tukasema hivyo. Ni kitu kikubwa sana kwa Zari the Boss Lady. Tunampongeza sana Zari the Boss Lady, sisi African TV, na shukrani za dhati tunaweza tukampa Diamond Platnumz. Kutokana na umaarufu wa Diamond Platnumz umepelekea moja kwa moja kuwa Zari na yeye kuchaguliwa kuwa balozi wa kuitangaza Netflix Afrika. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana na tunampongeza sana Zari the Boss Lady kwa mafanikio ambayo anazidi kuyapata siku badala ya siku, na tunamwombea kila laheri, Mungu aendelee kumtangulia, azidi kumuweka na azidi kuwasaidia vijana ambao wanamtazama kwa namna moja ama nyingine. Tunampongeza sana Zari the Boss Lady. Netflix ni mtandao ambao ni mkubwa sana, sio mtandao wa kimchezo mchezo, wala ni mtandao ambao unaweza ukasema ni mdogo kuhusiana na kupakua movie kule na kwenda kuwatch na kununua pia. Netflix wanafanya hizo biashara, na tunaweza tukasema Zari the Boss Lady, bwana, nyota yake inazidi kung'aa na anazidi kutusua siku badala ya siku. Na ikumbukwe tu hata alipokuja Tanzania sio kwamba alikuja na ishu ya ubalozi tu wa utalii, na bali alikuja kwa mambo yake binafsi ya kibiashara. Na tuliona kuna kampuni moja inayohusika na taulo za kike pia waliamua kumpa crown, yani waliamua kumpa zawadi ya kuwa balozi wa kuitangaza zile taulo za kike. Ni kitu kikubwa sana Zari the Boss Lady. Kwa nini Zari the Boss Lady anaonekana na wasionekane watu wengine? Tunaweza tukasema moja kwa moja Zari the Boss Lady umaarufu wake pia ulichangiwa sana na Diamond Platnumz, kutokana na kwamba Diamond Platnumz kama tunavyojua ni music, yani ni artist ambaye anajulikana sana worldwide, na hii ilimsaidia Zari the Boss Lady pia kupata advantage kipindi ambapo walikuwa wana mahusiano. Zari the Boss Lady alijulikana sana pakubwa kutokana na kwamba Diamond Platnumz huyu ni msanii ambaye ni mkubwa sana duniani kote, watu wengi wanamjua na watu wengi sana wanamtazama. Ikumbukwe tu Diamond Platnumz hata hivi juzi alipata dili la BET Awards, tunaona ni nominees ambaye anagombania pia kule. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Bwana, sisi kama African TV tunawapongeza sana hii familia, na I wish siku moja tunapenda tuwaone wakirudiana na kuwa pamoja na kulea watoto wao pamoja. Bwana, Zari the Boss Lady amefanya kitu kizuri sana na ni kitu kikubwa. Mashirika mbalimbali tunaona sasa yanaamua kumteua kuwa balozi wa kuwatangazia bidhaa zao. Bwana, Netflix ni mtandao na ni mkubwa sana, na narudia kukwambia sio mtandao wa kimchezo mchezo, ni mtandao ambao unajulikana sana. We imagine Fast Furious 8 inapatikana kule, Fast Furious 9 inapatikana kule, hii ambayo ilitoka juzi. Alafu pia mchongo huo huo tena umemshikia Zari the Boss Lady. Ni kitu ambacho ni kikubwa sana. Tunaweza tukamuona Zari the Boss Lady akihusishwa kwenye baadhi ya movie, maana hawa Netflix kazi yao sio tu kuproduce, sio tu kuweka movie kule na kuzifanyia mauzo, bali pia hata kuandaaji wa movie Netflix wanahusika sana. You never know, tunaweza tukamuona Zari the Boss Lady kwenye movie yoyote ile ya Marekani, anaweza akahusishwa kule. Ni kutokana na kwamba hili shavu alilopata ni shavu kubwa sana. Bwana, tuendelee kumpongeza Zari the Boss Lady kwa mambo ambayo anayafanya na tumtangulize na kumpa shukrani nyingi sana kutokana na kitu anachokifanya. Watu wengi wanamuona na watu wengi wanaamua kumwamini na kumpa kazi zao. Bwana, kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe, maneno mekundu yaliyokuwa chini ya video yako, ili kuendelea kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Na hata hivyo pia usisahau kulike na kudrop comment yako, nini kiongezwe, nini kipunguzwe. This is African TV. Thanks for your time.